Rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100, kituo alichoanzisha cha Carter kimethibitisha. Carter alihudumu katika ikulu ya White House kuanzia mwaka 1977 hadi 1981 na amefariki akiwa nyumbani kwake Plains. Mdemocratic Carter, rais wa 39 wa Marekani, aliishi muda mrefu zaidi baada ya muhula wake madarakani kuliko rais mwingine yeyote wa nchi hiyo. Muhula wake unakumbukwa hasa kwa matukio ya kihistoria Mashariki ya Kati, ni pamoja na kusimamia mikataba ya amani ya Camp David ya mwaka 1978 kati ya Misri na Israel. Hii ilipelekea kupatikana mkataba wa kihistoria wa amani kati ya nchi hizo mbili katika mwaka wa 1979. Pia alikuwa rais wakati Marekani ilipofanikisha mazungumzo ya kuachiliwa huru wafanyakazi 52 waliokuwa wamezuiliwa kwenye ubalozi wa Marekani mjini Teheran. Carter, ambaye kabla ya kuwa rais alikuwa gavana wa Georgia, luteni katika jeshi la wanamaji la Marekani na mkulima, ameacha watoto wanne, wajukuu 11 na vitukuu 14. Mkewe Rosalynn, ambaye aliishi miaka 77, alifariki mnamo Novemba 2023.